Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Ndio hii waizi wengine kamacha na Mama G. Hao ndio watu mekon watu. Ukitaka kusikia story bila mekon watu, hendo watch channel. Jamaa anaitwa True Watchdog, DCI, FBI, anawachunguza, anawanika hivi. Lakini hii system ameanza kuwaleta kwa si watu akasema tuletee nani na tuletea nani, awache hiyo. Yeye afanye uchunguzi zake. Akuja na prove. Hawa watu ni waizi. Kamacha ni mwizi, Mama G ni mwizi. Kumbe hizi vitu wanapanga. Watu naamini hizi vitu ni ukweli, hizi vitu ni real. Umesikia? Ulisikia kama nani bila alisema Albanas alisema Mama G si bibi yake, hana mtoto anaitwa Gift. Alba Makamacha kukuwa side chick yake, hana vitu kama hizo. Ni vitu alipanga ila alipe 500. Pia alipanga alipe nini? 500. So mimi kitu nawanda. Unalipwa pesa duni. Unadanganya watu. Mtu ambaye ana benefit pale ni ule mtu anakutumia kama True K, anawatumia kama toilet paper, anawatumia kama choo, anawatumia kama barabara, anawatumia vibaya kama nguo. Na pesa wanalipa ni pesa kidogo, 500. Uende toa uongo. So ukisema unalipa 500 per hour, ile wakati una act up, au unalipa 200 per hour, ina make sense? Au unalipa ngiri moja per day. So 500 per day ni kama mtu iko kwa majengo, kwa sababu kazi si kazi ya kusokesha mtu. Sasa hao ndio wakora, hao ndio wawizi, hao ndio con women unasikia. Wamecon watu, watu wamesanya pesa. Mpaka Kamacha mwenyewe anasema hizo pesa yeye mwenyewe hakuona. Na kumbe Mama G yeye anapata pesa huko, yeye na Director J. Ani unatumiwa 70,000. Ani unaenda kwa boss ya Director J. Director J anakupea 5K. Anabaki na 65,000. Wewe kama si mjinga ni fala. Kama si fala ni kumbafu. Kwa sababu gani? Ujinga kama hii mimi siwezi kubali. Jina zako ndio umeharibika pale nje. Uongo ndio umedanganya huko nje. Pesa umetumiwa na unapewa pesa duni. Pesa duni. Pesa duni. Sasa hii ukweli imetokea, wananikwa ndio sasa wanakuja kuambia watu. Wale ambao walikoniwa ni wanawake ambao wanafanya kazi Gulf, wanawake ambao wanafanya kazi nchi za Europe, UK, Makanada huko, hao ndio walikoniwa. Wanakoniwa pesa nyingi na hizi vitu vipindi. Niliwaambia hizi vitu na Afro Cinema, hawasikii. Niliwaambia hizi vitu ni DJ Afro, hasikii. Unajua wanawake ni mtu ngumu sana kuwafundisha. Ni mtu ngumu sana kuelewa. Ni mtu ngumu sana kuamini. Sasa watu waibiwe. Kamacha ni mwizi number 1. Kumbe hizi vitu zote Kamacha alikuwa anafanya analipwa. Mama G ni mwizi number 1. Hao wote ni wawizi. Mimi hakuna mtu sioni mwizi hapa. Siwezi sema Director J peke yake ndio mwizi, wote ni wawizi. Ukitembea na mwizi wewe ni mwizi. Ukikula na mwizi wewe ni mwizi. Ukilala na mwizi wewe ni mwizi. Ukiongea na mwizi wewe ni mwizi. Ukicheka na mwizi wewe ni mwizi. Ukifanya kazi na mwizi wewe ni mwizi. Hakuna kitu utabadilisha hapo. Wewe nyinyi hao wote ni waizi. Hakuna mwizi mzuri na mwizi mbaya. Mwizi ni mwizi. Wameibia watu. Yes, na njia ya uongo, njia ya kudanganya watu. Hawa ni wawizi. Na nimewachia hapo, nimewachia hapo.